Just a day after a shocking incident in Kehancha, Kuria West, where a shoe was thrown at President William Ruto during a public rally, local leaders have come out to strongly condemn the act. Led by Principal Secretary for Social Protection Joseph Motari, the Kuria leaders expressed their regret, terming the incident disrespectful.
Wakuria ni watu ambao wanapenda rais wao sana, na nyinyi nyote mnajua kwamba Kuria sisi tunajua rais ni mmoja wetu, na hiyo imekuwa an isolated incident ya watu ambao pengine walisanyana mahali wakafanya kitendo kama hiki. Tumesema hiyo ni kitendo cha unyama and we must condemn it with the strongest terms possible.
Tuna expect kitu kama hicho. Tunampenda rais. Kitu tunataka kusema kama wamama wa Wakuria ni tunalaani tendo ambalo lilifanyika jana.
Kuna mtu yoyote wa jamii ya Kikuria wenye tunajua alipanga kufanyia rais hivyo. Isichukuliwa kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa.
They asked both the public and the government to forgive the unfortunate incident as they reaffirmed their support for President Ruto, pledging to rally behind him as he seeks a second term in office.
Nataka kuchukua hii nafasi kusema pole sana kwa ile mikasa ilitokea.
Sisi ni kusema pole kwa rais wetu wa jamhuri kwa hiyo kitendo, na tumwambie ya kwamba si kitu ambayo kwa kweli Wakuria walikuwa wamepanga.
Rais wetu wa Kenya Dr. William Samoei Ruto tunampenda kama jamii na tutasimama na yeye mpaka mwisho.
Kuria ni watu ambao wanapenda rais wao sana, na nyinyi nyote mnajua kwamba Kuria sisi tunajua rais ni mmoja wetu.
They have called on the security agencies to speed up their investigations and ensure more suspects are apprehended.
Yule kijana mwenye alirusha zile kiatu na hiyo mawe, tumeachia vitengo vya usalama na nimesikia ya kwamba wameshikwa tayari, wako katika mikono ya usalama ili watuambie what was the intent.
Na tunaomba kuwa viongozi wenye wamesimamia ma DCI na wote kitengo cha serikali cha sheria kichukuliwe na tujue kiini haswa, lengo haswa ambalo lilifanyika jana lilitoka wapi.
Hakuna venye kijana anaweza rusha rais kiatu ama jiwe bila kusukumwa na mtu fulani. So sisi tunaomba tu the CID wahakikisha kwamba tumepata chanzo chenye kilisababisha kitendo hicho kitokee.
So far, two suspects have been arrested in connection with the incident as investigations continues. Lennox Odede reporting for Ndizi TV Africa from Migori County.